Basi na sasa ni katika sehemu ya 95 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa. Namba lengo ya kibiashara, namba lengo ya kibusiness, namba yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Basi kama ni shabiki yangu kutokea nje ya TZ, yani nje ya mipaka ya Tanzania, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 tena ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Nimesema wiki hii ni wiki ya kukata kiu ya burudani kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 95 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Unasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
De pilot da.
Alimwambia kwamba huyo Ali na pilot wote wataenda kuzimu, yani biashara yao inaishia hapa. Hakuna mtu ambaye anataka kuniua mimi kisha nabaki hai. Mimi ndo Talachi bwana. Basi ikiwa ni majira ya usiku, tunamwona Ezgi anaangalia angalia, sijui anatafuta nini. Nahisi ni kwenye ile frame ambayo alikuwa ameichukua pilot.
Nereye?
Unaenda wapi saizi?
Ha,
Kaambia saizi nitaenda pale sehemu ambayo nimepanga.
boya.
Ne yapacaksınız o?
Unafanya nini saizi majira ya usiku?
Ya,
Nitaenda kwa sababu kuna furniture ambazo nataka zipangwe pangwe vizuri. Kwa hiyo nahisi nitafanya shughuli hiyo.
siz de gelin beraber bakalım.
Kama unataka tunaweza tukaenda pamoja. Akasema hapana, hapana. Mimi nimechoka sana.
Aslında siz de iyi olur bence.
Basi uwe na jioni njema. Na wewe itakuwa ni vizuri kama ukienda kupumzika nyumbani.
Ne kalır.
Akaambia unajua nafikiria sana kuhusu hivi vitu. Akamwambia sawa.
Akşamlar.
Basi uwe na jioni njema. Okay, bye. Wakati Duygu anaondoka, Ezgi alikuwa anashuhudia hilo.
Pilot Bey!
Sasa Mr. Pilot, Mr.
Pilot Bey!
Pilot. Alimwita njoo. Ni Ezgi naye akimuonaga pilot anavurugwa. Sasa Duygu inamuumiza. Na mimi namwacha, alafu kuna wengine wanamchukua. Ndio ile unasema kwamba ukisema cha nini, wengine wanasema nitakipata lini.
Aa, sizi gökte ararken yerde
Mimi nimekutafuta mpaka mbinguni. Kumbe uko duniani jamani. Lakini bila shaka biashara zako ziko mbinguni.
tabii.
İyi akşamlar.
Habari za usiku.
İyi oldu akşamları.
Sewe, habari yangu itakuwa ni njema kwa sababu nimekuona.
Geldiniz mahallemize.
Karibu sana katika eneo letu.
Valla.
Shukrani.
Evler deposunda nasıl satılıyor tam olarak?
Unafanya biashara gani hapa lakini?
Almak isterim.
Nataka niwe mteja wako.
Ha,
Kusema ukweli ni kwamba bado tujaamua nini ambacho tutafanya, lakini nitakujuza.
Yardımcı olabilirim istersen.
Naweza nikakusaidia kama utataka pia, lakini Duygu akaona hapa nisije nikanyang'anywa mtu hapa.
zahmet etmeyin.
Usijisumbue, haina umuhimu sana.
Dekorasyon işlerini falan.
Ilibidi ajikoleshe kwanza.
Biz Pilot Bey'le hallediyorduk zaten Ezgi.
Mimi na Pilot tutaenda kupanga nini cha kufanya, kwa hiyo usijihusishe katika hili.
Değil mi Pilot Bey?
Si ndio pilot? Wote anashangaa, mtu ananikatia katiaga, mbona vipi leo?
Sen hiç zahmet et.
Kwa hiyo usijisumbue kwa chochote. Mimi nitamsaidia pilot kwa kila kitu. Kwa hiyo usijiingize katika hili.
Ne tarafınız bir şey niye?
Ulisemaje vile?
Sen evine git istersen. Saat...
Sio kwamba wewe ni vizuri ukienda nyumbani Ezgi.
Peki Duygu abi.
Basi sawa dada Duygu, mimi naenda.
İyi akşamlar Pilot Bey.
Uwe na usiku mwema pilot.
Gelmek isterim.
Tamani nije siku moja kwenye kefu yako. Tena namwangalia Duygu. Huyu vipi? Ananipenda huyu eh. Anaanza kunipenda eh. Nilimwita aje hapa lakini alikataa. Lakini baada ya kuona pilot yuko na Ezgi, akaona asije akanyang'anywa tonge mdomoni. Mtoto mzuri anakatisha mtaa, Davadi huyo. Ezgi! Ezgi! Ezgi jamani, Ezgi.
Buraları da verdi.
Yo Davadi nini tena?
Kafeye gidelim mi?
Twende pamoja basi kwenye kefu, kwenye ndege ya pilot.
Sesini.
Ndio.
Ben bunu daha önce neden düşünemedim?
Lakini mbona kuniambia tangu mwanzo hivyo?
Oraya kamp kurayım.
Mimi nitakupeleka hapa basi.
Burada parazitler var çünkü.
Parazit değil de.
Akasema wadudu gani? Kuna wale wadudu hapo kwako hapo. Mdudu gani unazungumzia?
Var.
Omzunda
Ndio hapo kwenye bega lako kuna mdudu.
Bir de verdi.
Yudavadi, mtoe tafadhali, mtoe, mtoe.
Ne olur
Toe muue. Muogopa na muogopa mimi.
Neden ki?
Tupe pembeni. Akasema kwani umuogope bwana?
Yarattığı bir can.
Ni mdudu ambaye ana nafsi pia. Mwenyezi Mungu amemuumba. Hatuna haja ya kumuua. Alimweka pembeni.
Neden korkuyorsun? Mesela ben uçaktan çok korkarım.
Wewe unaogopa wadudu, lakini mimi naogopa ndege. Yaani naogopa ndege ikienda juu sana huwa naogopa.
Diyorsun sen
Unaongea ujinga gani bwana?
Sen de korkuyorsun.
Mimi ni nani?
Ortak yanımız var. Onu demek.
Niambia, lakini kama tukiwa pamoja, tukiwa pamoja kwa ajili ya nini?
Ben uçaktan korkmam ki.
Kwenye ndege?
Hatta ben çok severim.
Hatuwezi kuwa pamoja kwa sababu mimi siogopi ndege. Akamwambia kweli?
Ben de uçaktan korkmam.
Basi kama uogopi ndege na mimi sitaogopa.
Uçakta
Kwa sababu wewe ukiwepo kwenye hiyo ndege, basi mimi uoga wote niisha. Akamwambia Yudavadi,
Böyle konuşmaya devam edersen bana
kama ukiendelea kuzungumza kama hivi, basi nakwambiaje mimi nitaning'inia kwako.
ben sana asılsam düşersin.
Naambia ukining'inia kwangu na mimi nitaning'inia kwako. Alafu wewe ni mwembamba. Yaani nikining'inia kwako utadondoka. Basi alijikuta wanatabasamu, wanafurahi kwa pamoja. Naambia Davadi wewe mtamu kweli. Ile neno likamuingia. Ameniambia mtamu. Mpenzi kasemaje?
Haklısın dedi.
Amesema vizuri aise. Mimi mtamu eh. Basi Ali alikuwa anarudi nyumbani akiwa na Sevda. Zima taa za gari. Ni majira ya usiku, wanaingia ndani saizi.
Havalarını gördün mü?
Hivi umeona ile?
Efendim ben pansuman yapamazmış.
Lakini utakuwa umeona kitu ambacho hujaona.
Kim olacak kız?
Kwa Miss Duygu.
Gören beni doktor sanır. Alt tarafı bir pansuman yapacak. Bana
Kuna vitu ambavyo unaviona ambavyo vingine unashindwa kuviona kabisa.
makaslarını
Nipa mimi mkasi ni ushike. Mimi na unesi wapi na wapi?
Saçmalıyorsun ama.
Kwa hiyo imekuchukiza hiyo ama?
Sadece
Alikuwa anataka umsaidie tu.
böyle laflar.
Kwa kuna tatizo?
saçmalıyorum öyle mi?
Kwa hiyo nazungumza ujinga eh?
Duygu Hanım'a karşı ne kadar olduğunuzu unutmuşum.
Samahani Mr. Ali. Nilisahau kwamba wewe Duygu kwako ni mtu muhimu sana.
Boş değil.
Ni mtu ambaye unamjali sana.
Hiç
Sasa yote yanatokea wapi? Mbona kama umevurugwa hivi Sevda?
Duygu Hanım seni kırmak istememiştir. Emin ol.
Miss Duygu hawezi kukukasirikia. Uhakika?
Onu savunuyorsun Ali.
Bado unamlinda tu.
Bu bahsi kapatalım bak.
Hebu tuachane na hii mada. Tuzungumze masuala mengine Sevda.
Hadi girelim eve.
Tuingie ndani basi.
Bence de kapatalım.
Sawa, twende. Sinani anaangalia ile video ambayo alirekodi siku ile ambayo Zeynep alikuwa anapiga kinubi. Kuta inamburudisha vizuri sana. Inamburudisha balabala. Maana kuna message iliingia. Alikuwa ameomba namba za simu za Zeynep, hatimaye ametumiwa. Basi ilibidi ampigie simu Zeynep. Maana amemuelewa sana huyu binti. Simu inaita kwa Zeynep na alikuwa anapiga alikuwa ni Sinan. Ilibidi aweze kuipokea.
Efendim.
Halo, nakusikiliza Zeynep.
Merhaba.
Habari yako?
Ben.
Mimi ni Sinan, Sinan Egrimez.
Telefon numaranı nereden buldun sen?
Umepata wapi namba yangu?
Buyurun ben.
Nimeitafuta tu.
Nasılsın?
Vipi, unaendeleaje lakini?
Ben seni çok merak ettim de.
Nilikuwa na wasiwasi sana na wewe.
Aşağıda.
Unajua tangu siku ile hatukuachana vizuri.
Seni gördüm.
Anasema nilikuona.
Arıyor olsaydım.
Nilikuona ulichokifanya.
Ne?
Mimi sitaki unitafute tena. Kwa nini?
Lütfen kapatıyorum ben.
Mimi nakata simu. Hai, Zeynep, hebu subiri. Zeynep. Subiri kwanza Zeynep.
Böyle davranıyorsun.
Nini kimetokea lakini? Kwa nini unakuwa hivyo?
Silahtan nefret ediyorum.
Anasema mimi nawachukia watu wote ambao wanashika silaha. Sema oh Mungu wangu. Ile bastola ambayo nilimnyoshea Ali imeharibu kila kitu.
Zeynep, haklısın.
Zeynep, uko sawa, lakini nilazimisha mimi kufanya vile.
Sen ne gördün?
Uliona lakini.
Ben de bir açıklaması yok.
Akaambia mtu anayeshika silaha yeyote ile mimi simpendi.
Abi dinlemek istemiyorum.
Kwa hiyo sitaki unipigie. Kaa mbali na mimi. Zeynep, Zeynep. Lakini simu ikawa imekatwa. Zeynep hataki mtu yote ambaye anajihusisha na masuala ya silaha. Basi tunasema akawa amemwaga mchele. Ni msosi leo haupo tena. Hata ukijilaumu ishatokea.
Ali, buraya bir toka koymuştum.
Ali, umeona labda bendi yangu hapa, nataka nifunge nywele. Muda huo Ali alikuwa na swali, sijui ilikuwa ni dhuhuri, sijui ilikuwa ni isha, magharibi, mafajili.
Sijajua ni swala ipi ama la asili. Lakini ilibidi aanze kufunua funua kila sehemu kama anaweza akapata ile rubber band kwa ajili ya kufungia nywele zake. Akafungua sehemu akuta kuna kitambaa. Kitambaa hiki anakumbuka ni cha kwake. Alikuwa amekisahau hapa. Lakini alipoviangalia vizuri alikuta kimechomwa moto. Sio kilichoma moto, lakini bahati nzuri kilikuwa hakikuungua chote. Anajiuliza maswali tu, kwa nini kimechoma moto kitambaa changu? Lakini alitabasamu, alishajua jibu ni kwa nini kimechoma moto. Mara simu yake ilikuwa inaita. Alikuwa ni mama yake ndiye ambaye alikuwa anampigia simu.
Sevda.
Sevda, unaendeleaje binti yangu?
Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun?
Mimi niko salama mama. Uko wapi?
Sen? Ali'deyim.
Niko kwa Ali.
Sevda ne yapıyorsun?
Sevda, unafanya kwa huyo mtu lakini kila wakati?
Anneciğim ben bir karar
Mama sikiliza, mimi nimeshafanya maamuzi.
aldım artık.
Mimi nitakuwa na Ali kuanzia leo hii. Na vipi kuhusu babako?
Unutulacak gibi de değil zaten.
Hilo najua. Baba mimi hawezi kusahau.
Yaptıklarının Ali'ye ödetemem.
Hata mimi siwezi kusahau vile. Lakini sina cha kumlipa Ali. Ali amenifanyia mengi sana mema.
Kendi de bir şeyler arayacak.
Akamwambia Sevda, sikiliza. Hiyo haiwezekani. Akamwambia kwa kipi kisichowezekana mama? Utaona. Itawezekana nakwambia.
Aşk bütün olmazları oldu.
Mapenzi yanaweza kaua vitu vyote ambavyo vilikuwa haviwezekani. Yani impossible to possible. Yani inawezekana kabisa. Hiyo ndo nguvu ya penzi ambayo Sevda anaamini. Kwa kupitia penzi lake anaweza akasawazisha kila kitu kwa Ali. Ali naye alikuwa anamaliza kufanya ibada. Alikuwa anasoma dua baada ya kupiga swala.
Koltuğu mesela şuraya koysak, masayı da şuraya mı koysak?
Amesema vitu vyote nitavileta vitakaa hapa.
Koysak. Ne dersiniz?
Ila sijui jinsi gani ya kupanga.
Yani
Ne bileyim ben.
Sasa mimi nitajuaje?
Siz kullanacaksınız sonuçta.
Wewe panga vile ambavyo unahisi utaenjoy.
Ama hani bana ben size yardım edeceğim dediniz.
Siwezi kukushauri. Lakini uliniambia kwamba utaweza kunisaidia.
Nasıl rahat ediyorsunuz öyle yerleş.
Wewe pamba vile ambavyo unahisi kwamba itakaa vizuri. Sio mimi nikwambie nini cha kufanya.
Ama sizden
Nilikuwa nataka japo detail kidogo tu.
yardım etmenizi istedim.
Sijui ni mzoefu.
Pek yani ben bu işlerden pek anlamam da.
Lakini pengine mimi sio mzoefu sana kwenye haya mambo.
Ya alt tarafı 3-5 eşya.
Kio macho hakiko wazi. Wewe panga tu vyovyote vile unavyotaka.
Koltuğu şuraya koyayım.
Basi sofa nitaliweka pale, meza nitaiweka pale.
Olur mu?
Kabati nitalisogeza huku. Unasemaje? Sawa, fanya hivyo. Basi mwamba ilibidi aanze kupanga panga vitu vizuri ili muonekano uwe unavutia.
Sehpayı da böyle. Şunu da böyle abi. Siz rahatınıza bakın. Ben o zaman şey yapayım ben. Yok. Bunu buradan alayım.
Basi alihangaika kupanga panga vitu, Mungu alikuwa anamwangalia tu. Mara hiki nitakiweka hapa, mara gonga hiki, dondosha kile.
Sonra biraz
Vipi, unaonaje hapo? Angalau vimekaa sawa. Tunakuja kwa
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ali, anamwambia pole na kazi, anasema shukran.
Hani her şey güvenliğin içinde.
Ambaye kila kitu kinaonekana kilikuwa hakiko sawa. Unamaanisha nini?
Sen beni kıskanmış olabilir misin acaba?
Hivi una wivu sana mimi kwa nini?
Bu nereden çıktı şimdi?
Mada imetoka wapi sasa?
Beni kıskandığını biliyorum.
Mimi najua kwamba una wivu na mimi, wala usikatae hilo.
Nereden biliyormuşsun bunu?
Umejuaje?
İçeride kurdelemi buldum.
Kuna kitu nimekitafuta nimekipata, kilikuwa kwa kimefunikwa. Kumbuka? Nakumbuka ulikuwa umeficha nini eh? Ndio.
Neyse. Kıskanmışsın işte.
Kwa hiyo ulikiharibu kwa sababu ulikuwa na wivu na mimi.
Hadi de kurdelemde.
Wewe mo kichome moto.
Hı? Kıskandın beni değil mi?
Si ndio hivyo?
Hatırlamıyorum.
Sasa mimi sikumbuki.
Ne demek hatırlamıyorum?
Una maana gani kusema ukumbuki? Acha kunifanya mjinga.
Şirketinde çalıştığım için kızmadım.
Nilikuwa na hasira siku ulivyonikuta kwenye kampuni ya Ugal. Kwa hiyo ukawa umechoma moto.
Sen çorba yapmayı biliyor musun?
Unaweza kunipikia supu hivi?
Sana şimdi çok güzel bir mercimek çorbası.
Nitakupikia wala usijali.
Yap da görelim.
Basi nipikie nione. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 95 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice. Bila kupoteza time, moja kwa moja tuende katika sehemu ya 96 kuweza kujua nini kinaenda kutokea zaidi.